Naam. Suala nyingine, mwenye suala anasema kwamba yeye kaolewa na alhamdulillah na watoto, ila kinachomsikitisha ni kuwa huyu mume wake haachi kumsumbua au kumsumbulia, haachi kumsumbulia. Mara anamwambia kuwa kama si yeye basi asingeolewa maishani mwake. Wakati mwingine anasema amemuoa tu, ila hana hata chembe ya mapenzi na yeye. Anasema alipomuuliza kwa nini alikuja kwao kwenda kumuposa akamuoa, basi anasema kwamba ndugu zake tu ndio ambao walimlazimisha kufanya hivyo, kitu ambacho si kweli. Wakati mwingine anafikia kumwambia wewe ukichoka nenda kwenu njia nyeupe. Anasema nikimuuliza nitakwendaje na hujaniacha, anajibu wewe nenda tu na talaka yako iko nyuma, au utaikuta huko huko kwenu imekutangulia. Anasema swala, je, hapa ndoa bado ipo? Jawabu, kwanza tunamnasihi huyu mume alikuwa ana muamala huyu kwa mkewe, tunamnasihi amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika mke Mwenyezi Mungu ameamuru mume akae naye kwa wema na ihsani, aliposema Subhanahu wa Ta'ala, fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan, yani mtu amzuie mke, amweke kwake kwa namna nzuri, kwa wema na ihsani, au vinginevyo basi amwache vile vile kwa ihsani, lakini sio amzuie kwake hali ya kuwa anamtesa, hali ya kuwa anamsimbulia, hali ya kuwa hamwambii isipokuwa maneno mabaya. Basi huko sio kukaa na mke kwa wema na ihsani ambako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamuru. Kwa hivyo anatakiwa amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na atubu kwa Mwenyezi Mungu kutokana na kosa hili. Bila shaka atakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, na yeye anajisogeza katika ghadhabu za Mwenyezi Mungu ikiwa hili ndilo ambalo alifanya kwa mkewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, yani amejalia baina yenu na wake zenu mapenzi na rehma. Haya ndiyo maumbile sahihi ya mwanadamu, kwamba akiwa na mkewe awe na mapenzi na huruma, sio awe kama mnyama mwitu ambaye hawezi kuzoeleka kabisa, wakati wote anaghadhibika, wakati wote anakasirika na kutoa maneno na kufoka. Kwa kweli huu sio utu na huu sio ubinadamu, bali sio Uislamu. Yaliyoamrishwa katika Uislamu ni kukaa na wake kwa wema na ihsani, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, yani mbora wenu ni yule alikuwa mbora katika nyinyi kwa ahli zake, yani kwa watu wa nyumbani kwake, ikiwa mkewe, wanawe na wote walikuwa wamemhusu. Na yeye sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi vile vile ni mbora wenu kwa ahli zangu. Kwa hivyo hilo ndilo ambalo natakiwa Muislamu yani alizingatie katika ndoa yake, vinginevyo atakuwa anachuma makosa na anajisogeza katika ghadhabu za Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah, na ajue bila shaka haya yote atakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, na Mwenyezi Mungu atukinge, huenda akapata jazaa yake hapa hapa duniani, Mwenyezi Mungu akamuonesha kabla ya akhira. Kwa hivyo la kufanya kwanza, huyu mtu anatakiwa tubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amche Mwenyezi Mungu. Ama kuhusiana na tamko hilo la kwamba nenda kwenu na talaka iko nyuma yako au utaikuta kwenu imekutangulia, bado hiyo haijawa talaka. Ikiwa atamwambia wewe nimeshakuacha, au wewe taliq, au wewe mutallaka na mfano hayo, itakuwa kweli hiyo talaka imeshapita. Lakini kumwambia nenda na talaka yako itakufuata au utaikuta kwenu, hiyo inakuwa kama anatishia kwamba atatuma talaka, lakini madamu hakutuma talaka itakuwa bado hiyo si talaka na ndoa ipo pale pale. Lakini kama tulivyosema, hana budi atubie kwa Mwenyezi Mungu na kustaghfiru na aache muamala mbaya kwa mkewe. Hivyo sivyo alivyoamuru Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo arejee kwa Mola wake na amtendee ihsani na wema mkewe, Na bila shaka hilo ndilo litafanya ndoa hiyo iweze kufanikiwa na kuondoa bughdha baina yao, na Mwenyezi Mungu atawabarikia katika maisha yao na atawapa wema au thawabu katika akhira yao. Wallahu waliyu tawfiq.